Muulizaji anauliza kwamba yeye anafanya kazi kwa bosi asiyekuwa Muislamu, anamuendesha, na miongoni mwa safari ambazo huwa anaenda ni kumpeleka siku ya ibada zake na kumsubiri na kumrudisha nyumbani. Sasa sheria inamuelekeza vipi katika kazi yake hiyo?
Alhamdulillah, dereva kama anafanya kazi mtu ambaye sio Muislamu na mara nyingine anampeleka anafanya shughuli yake mbali mbali, lakini kazi yake sio kumpeleka huyu sehemu ya ibada yake, lakini kazi yake ni ina kazi mbali mbali, anafanya kazi ambayo halali, anachukua bosi anasafiri naye, kazi yake driver ya bosi, sio driver special kumpeleka bosi kanisa mfano. Kama anapeleka bosi yake kanisa, yuko katika ile kazi yake ile, yeye hahusiki, yeye driver tu, yeye driver tu, lakini yeye yuko kazini, kazi yake sio kupeleka kanisa, yani sio special kwa ajili hii. Sio umeelewa Kiswahili yangu? Hawaingii haramu wala hahusiani mambo hiyo. Ni mara nyingi nimesema kama tutachukua kaida hii tutajenga dini kwa mujibu huu, itakuwa ngumu tuishi katika duniani. Taambia mtu yote ana duka anauza vitu, kila mtu anunua kwake kitu fulani, sukari au nini, lazima aulize, wewe sukari kutengeneza pombe ito nini ya kienyeji hiyo inaitwa nini, gongo anatengeneza, bora anunua nyanya hapa sukari. Sheria haija kulazimisha. Huyu anunua sukari, anachukua nyanya, kawaida anatumia, watu wanatumia kitu kingine, lakini kama huyu anatumia hivi, wala kuhusu, wala usiulize watu. Na vile vile ana sheli ya kuwekea gari mafuta. Kila gari unaona lazima uangalie gari gani, gari anabeba pombe, wala kuhusu. Wewe unamwekea gari mafuta, hii gari ile atembee, anaenda wapi, wewe kuhusu. Mtu anauza friji, mtu anunua kwako, muuzie, usimuulize bana, wewe unaweka nguruwe, nyama nguruwe, unaweka pombe, sasa utaishi dunia, utaishi wapi? Ukimbia uishi kule pori. Sheria sio hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Madina na anataamaliana mama biashara watu ambayo sio Waislamu. Tena ameweka rahani ile dir ni nini?
Nguo ya vita.
Nguo ya vita, huyo anavaa ile kama chuma, kinga ile ya kuvaa ni chuma ile kama shati mtu anavaa kwa ajili kinga. Kaweka katika Myahudi, kachukua ngano, anafanya muamala. Sasa muamala kwa watu kitu ambaye dhahiri yake ni halali, sheria haijaharamisha. Muhimu kifupi, dereva yeye dereva ambaye bosi wake sio Muislamu, kazi yake anapeleka kila sehemu, lakini Jumapili nyingine anapeleka sehemu ya ibada, apeleke. Ni kazi yake ni driver ya huyu, sio kazi yake kumpeleka hivi. Sheria inasema hivi. Wallahu a'lam. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.